Thank you, Mr. Speaker. Number one, hii mambo ya IEBC yenye watu wanaongelelea. Nimesikia wandugu zangu wanaongelelea mambo ya IEBC hapa, lakini wengi wao maybe hawana information. IEBC kabla ichaguliwa hao macommissioners, huanga kuna panel huwa inakuwa instated na huwa inakuwa proposed na different people. The following organizations yenye imekubaliwa kwamba wa propose wenye wanafaa kukaa kwa hiyo panel wachague watu wa IEBC. The parliamentary parties wamekubaliwa. Yenye hapo kwa Azimio, kitu nasema ni kitu muhimu itakusaidia Nuru, ili next time usiseme kitu wrong. Azimio walipatiwa nafasi. Kenya Kwanza walipatiwa nafasi. Interdenominational hiyo ya wakanisa yote na Waislamu walipatiwa nafasi. Mna nominate watu wenye wanakaa kwa panel, hiyo panel ndio wanachagua watu wa IEBC, watu wa IEBC wanapelekwa kwa parliament, baada ya parliament president anawaappoint. Bwana Speaker, kenye inaendelea ni kwamba saa hii the reason why IEBC yetu ijakuwa constituted as the law requires is because Wiper walienda kotini. Wiper ndio walienda kotini kwamba panel wenye walikuwa wanataka wakuwa kwa hiyo panel hawajakaa kwa hiyo panel. So the reason why IEBC haijakuwa constituted is not because of Ruto. It is because of Kalonzo. So ukiona Kalonzo mbele ya kamera akisema ya kwamba we are demanding that IEBC kuwe constituted, na ni iliki yake ndio wamefanya, wameenda kotini, koti ikapeana injunction. It is very unfortunate for individuals kukuja hapa kusema ya kwamba sijui Ruto, sijui nani, IEBC. IEBC, it is because of Wiper and vile walichaguana hapo. Nini mambo ya nyumba yenye wanaweza kubaliana kwamba sasa nimekuachia ama nimeacha huyu, nimeachia huyo mwingine, so that because the rest washaeka nini zao, washa propose the names so that the panel can nini. So IEBC, the absence of IEBC should be squarely be put on kwa kichwa ya Kalonzo. Yeye ndiye amefanya IEBC haiko. Hii ni story hamjui. Na Kalonzo pia anawadanganya, yeye anataka kuwa president, anataka IEBC, na yeye ndiye anafanya hii IEBC haiko. So Mr. Speaker, as we discuss, we need to have information that it is Kalonzo is the problem, in as much as yeye anataka kuwa rais. Mambo ya mwisho, kuna mtu anaitwa nini, Gachagua, huyo mtu yana Mount Kenya, anazunguka zunguka, saa hii anataka kuwa president, lakini wamechukua Secretary General ya Jubilee wakawekea huyu Kalonzo mwenye hataki IEBC ikue. Mr. Speaker, ukichukua Kioni uweke kwa kampi yako, umejua ilibidi nifanye uchunguzi ya 2022, nikagundua ya kwamba Maragua, Raila alipata kura 700. Maragua si ndio kwa kina Kioni? Raila kwa constituency mzima, Raila alipata kura 700. Na kura 700, utaniambia yako, utaniambia yako. Mi nasema Maragua. Maragua iko Nyandarua. Na wewe ndiye alikuwa MP wa huko. Mimi nimesema Ndaragwa, not Maragua, nda. Nipatie 30 seconds. Thank you. So Maragua, sijui Ndaragwa, Ndaragwa. Hao watu. Ndaragwa ya hiyo mtu ni 700 kura. Na bado nafuatilia bado hiyo police station kama alipigia hata Raila kura. So Mr. Speaker, if you want to fail, If you want to fail in any election, chukua Jeremiah Kioni uweke hapo karibu. I promise you huyo jamaa atakupigia kura. That person is loyal to Kikuyu Nation. Thank you.
Thank you, Mr. Speaker. I believe there were no numbers given. And as usual, I don't give numbers. I select each and every person based on the tempo of the debate. So I'll bring in the Kikuyu fellow to come and speak. And when you speak, don't point people, debate.
Sawa, asante Mr. Speaker. Wacha niongee tu kwa kifupi. Ile kitu inaniuma zaidi Mr. Speaker ni moja. Ile kitu inaniuma ni moja Mr. Speaker. Hiyo tunatumianga huko ni free. Ile kitu inaniuma zaidi Mr. Speaker, wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, alikwenda nyumbani. Na wabunge ambao wa Mount Kenya waliimpeach Gachagua, tukakuja pale tukauziwa kitu inaitwa feelings. Sijui Gachagua ameenda nyumbani, sijui mlima imeguzwa, sijui tumefanyiwa nini, sijui serikali imemuondokea. Juzi tumekuja tukaona hiyo ni uongo. Na kuna reason hata beyond politics yenye ilifanya Rigathi Gachagua aende nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua amekuja pale nyumbani, amekuja na sect yake inaitwa Itungati. Hiyo kitu inachocha Mkikuyu, sijui Ruto amewafanyia, Ruto anafanya, Ruto atafanya, sijui atafanya lini. Hiyo kitu imechocha Wakikuyu na hata kitu inaitwa tribalism pale mlima. Nataka kuambia watu wetu, huyu jamaa wakati alitolewa hakuna mtu mwingine aliletwa isipokuwa mtu wa Mount Kenya. Na kama William Samoei Ruto alikuwa na utapeli Mount Kenya, angetoa Rigathi Gachagua aleta mtu mwingine wa outside. Akaleta kitu inaitwa regional balance, akatuletea Professor Kithure Kindiki.